Naam, labda kwa kumalizia tu katika sehemu ya Vijimambo tupate kumalizia hivi. Kuna watu ambao wana tabia ambayo si tabia njema. Especially nianze leo, tulikuwa kwa matatu sana, conductors ambao mara nyingi umeenda kwenye matatu, yeye hajui una pesa ngapi, alafu umempatia noti, hataki kurudishia change, na change ni yako. Mbona hajui? Labda hizo ndio pesa afaa utumie ukiwa pale nyumbani, kwa hivyo haelewi, lakini ndio anataka kunyanyasa tu. Ushaifika mahali, na si conductor tu, ufike mahali umetuma mtu, "Hebu niende kwa duka hapa," juu alikuwa anaenda kule, unamwambia hebu niletee kitu fulani, ukienda kwa duka hivyo, akienda pia anajibariki na change. Really? Kwani alikuwa amekwambia keep change? Hapana, mbona unakwamilia? Tabia Chwara, please rudisha. Kama mtu anataka kubariki akwambia, oh, keep change, that's okay, that it's more blessing kwa yeye akwambie keep change kuliko mwenyewe ujibariki, hata kama ni 10 bob, hata kama ni 50 bob, hata kama ni 100 shillings, please. Hey, tuwe watu wa nidhamu. Ngoja upewe, usijipatie mwenyewe. Tabia Chwara zaidi. Make sure subscribe kwa channel ya Victor Mandala Vijimambo, alafu itakuwa vyema zaidi. Subscribe chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu click notification bell, itakuwa vyema zaidi. Alafu share ujumbe huu, tuzidi kujuzana zaidi. God bless you. Ni kwenye Vijimambo pale.